Katika ibada ya tarehe 21 mwezi wa kwanza 2024, mtumishi wa Mungu Apostle Dennis Mtalemwa alitukumbusha mambo muhimu ya kuwa makini nayo hasa katika kipindi hichi cha mabadiliko ya hali ya hewa. Katika ibada hii ametukumbusha unabii aliotoa tarehe 23 ya mwezi wa 7 2023.
Now listen to me. Nina ujumbe maalum juu ya hali ya hewa inaendelea hapa Tanzania. Na itakuwa sio mara ya kwanza, itakuwa ni mara kama ya 4 au ya 5 nazungumza. Na lengo ni kuwasaidia watu ambao wanaweza kujikuta katika hali moja au nyingine, wajue wafanyeje. Yapo maelekezo ya kibiblia. Nataka kuzingatia mambo nitakayosema. Iko hivi. Sisi watu wa kiroho ambao huko nje wanatuita watu wa dini, lakini sisi sio watu wa dini. Sisi watu wa kiroho tunapaswa kuzingatia kanuni hii kwamba mambo yanayotokea duniani au katika ulimwengu huu yanaweza yakawa na ufafanuzi wa vyanzo vingine visivyo vya kiroho, na ufafanuzi huo ukawa pia ni sawa. Narudia, sisi watu wa imani au watu wa kiroho tunapaswa kuwa na msingi huu. Vitu vingi vinavyotokea duniani au katika ulimwengu huu vinaweza vikawa na mafafanuo ya vyanzo vingine, na hivyo vyanzo vikawa sawa. Kwa mfano, ufafanuzi wa kisayansi. Inawezekana kuna ufafanuzi wa kisayansi juu ya jambo hilo linalofanyika, na huo ufafanuzi ukawa ni nini? Ukawa sawa kabisa. Lakini pamoja na ufafanuzi wa hali yoyote inayotokea duniani, tunapaswa kuja sisi kusema maandiko yanasemaje. At the end of the day lazima tuonyeshe Mungu anasemaje. Always. Ndio maana huwa mimi sio mwepesi sana kucomment juu ya jambo lote linalotokea. Huwa natulia kuangalia maandiko yanasemaje. Huo ni msingi wa kwanza. Lakini msingi wa pili ni kwamba ufunuo wa Mungu wakati huo unasemaje. So tunaweza kubase kinachotokea katika maandiko yanasemaje, lakini pia tunaweza kukibase katika Mungu amefunua nini kwa wakati huo, lakini bila kukinzana na bila kuwapinga wanaotoa ushahidi ama maelezo ya kisayansi. Lakini mwisho wa siku ni lazima sisi tujue Mungu anasemaje katika maandiko na Mungu amefunua nini. Hilo ni jambo la kwanza nataka mlifahamu asubuhi ya leo. Lakini jingine ambalo sasa si la kwenu, hili ni la wale ambao pengine si wa imani hii au hawaamini juu ya ufunuo au manabii au unabii. Mara nyingi linapotokea swala fulani kwenye jamii, alafu hilo swala tukawa tumeshalizungumzia kanisani, maswali yanakuja. Kama ulijua hicho kitu kipo, mbona hukusema? Kama ulijua hicho kitu, mbona hukutuambia? Wana point hawa watu. Kama ulijua jambo litatokea, mchungaji, mbona hukutuambia? Wana point. Lakini inawezekana pia wana point, kwa sababu watu wote ambao wamekuwa trained kwenye unabii, ambao Mungu amewatrain kwa ajili ya kutoa unabii au mafunuo, watakubaliana na mimi swala moja, kwamba wakati mwingine Mungu anapotoa jambo haruhusu liende public kwa sababu zake. Haruhusu kabisa liende public. Hii inawezekanaje? Sasa kwa nini ulitoe? Maandiko yanasema hivi. Yesu kuna kipindi aliwaita wanafunzi wake akamwambia, niliyosema yasitoke. Siku moja Mungu akamuita Nabii Yeremia. Akamwambia Yeremia njoo. Akamwambia Yeremia, A B C D itatokea katika Israeli, lakini funga kinywa usiwaambie. I don't know kama unasomaga Biblia. So kuna wakati Mungu anaweza kuambia watu fulani juu ya jambo fulani, alafu akamwambia nyamazeni na msiseme. Lakini Mungu yule yule kuna wakati anawaambia nenda muambie. Swala la hali ya hewa Tanzania liko kwenye kategori gani? Mungu aliniambia nenda waambie. Na ndio maana tangu mwaka jana nilisema sio tu kanisani, kwenye jamii Mungu aliniruhusu. Narudia hizi point watu hawaelewi. Nachotaka kujenga hapa ni kwamba sio kila ufunuo Mungu anakuambia upeleke kwa watu, upeleke kwenye jamii. Kuna mwingine anakuambia hide, alafu mpaka unamshangaa Mungu ni ficha wa nini? Anakuambia ficha, ukitokea waonyesha ulichokisema. Na mwingine anakuambia no, nenda uambie mapema.
Sasa lengo la Mungu kuambia watu mapema ni nini? Lengo la Mungu kuambia watu mapema ni kwamba madhara hayo yasitokee. Na lengo la kuficha ni nini? Ukiona Mungu ameficha kitu akamwambia usikipeleke, Mungu hataki watu waombe kitu kiahirishwe. Ana lengo lake kitokee. Lakini nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania mnaonisikiza, Mungu akisema kitu kabla hana mpango kitokee. Sasa mbona inatokea? Uzembe wenu. Nirudie? Najaribu kuwapa elimu ya mambo ya unabii ambayo watu wengine hawajui. Mungu anaweza akatoa ujumbe na akasema usiutoe na akakupa kabisa. Sasa Mungu ni Mungu, pengine hataki tuzuie hali, maybe amemwandalia kazi nzuri zaidi. So ana majibu yote ambayo sasa hatujui. Lakini mimi ninachotaka kusema leo, siko kwenye ile usiwaambie. Leo ninakuja kwenye ule ujumbe ambao Mungu anasema waambie. Na sio kuambia tu kama watu fulani hivi, hata wasio wa imani, hata wasioamini, Mungu akitaka kufanya jambo wakati mwingine anasema waambie. Sasa lengo la Mungu kwenda kwenye kwa kupeleka ujumbe wake nje, hata nje ya wasioamini imani ile, wasiomwamini Mungu, wasiokubali mambo ya unabii. Ukiona Mungu amepeleka ujumbe mapema, there is a big problem. Anataka watu wajiandae. Na anapotaka wajiandae, lengo lake anataka hilo jambo lisitokee. Ukiona Mungu ametoa ujumbe afu mambo yametokea, kuna uzembe. Nataka tu niwajibu wale wote wanaosema, mbona usemagi? Ujumbe wa hali ya hewa niliusema mwezi wa 7 mwaka 2023 na nikaamuru upostiwe haraka sana. Niliusema mwaka 2023 mwezi wa 7 na nikasema upostiwe sana. Na haya yanaanza kutokea, nitawaambia leo yapo mengine makubwa sana ya hali ya hewa, na nitaeleza wazi na nitayaposti haraka. Lengo la haya mambo nitakayoeleza sio kumfanya mtu awe scared, ni kusema hivi, ukifuata nitakayokuwa nimesema hayatatokea. Ila ukiendelea na uzembe wako, ngoja tuone yatatokea hivyo hivyo nitakavyosema na tarehe zake. Now, kabla sijaendelea, hebu tuangalie mwezi wa 7 mwaka jana nilichokisema, alafu tuanzie pale. Na natamka neno la kinabii juu ya Tanzania. Kutakuwa na hali mbaya ya hewa kwa nchi hii mwisho wa mwaka huu na mwanzo wa mwaka. Naona mabarabara, naona mitaro ikijaa, naona magari ya shule wanasombwa na maji, naona vitu vya ajabu, naona upepo, miti ikianguka, radi. May God forgive us. Inatosha mpaka.
Unabii huu alioutoa ulipostiwa katika mtandao wa YouTube tarehe 2 mwezi wa 8 2023, ukiwa umebebwa na kichwa cha habari Unabii hali ya hewa Tanzania. Katika ibada hiyo, mtumishi wa Mungu aliongelea athari za mvua hizo zikiwemo kuharibika kwa barabara, kuvunjika kwa madaraja, magari binafsi na magari ya shule kusombwa na maji, nyumba kuezuliwa, mitaro kujaa maji, upepo mkali na radi.
Naona mabarabara, naona mitaro ikijaa, naona magari ya shule wanasombwa na maji, naona vitu vya ajabu, naona upepo, miti ikianguka, radi. May God forgive us.
Yule pale mtu.
Mimi naitwa Lili Mwingila, ni mjumbe wa shina namba 4 mtaa wa kwetu. Athari tuliyopata eneo hili ni athari kubwa sana. Kwanza barabara imekatika, hakuna mawasiliano ya kutoka huku Kunduchi Mtongani kwenda huko Bahari Beach mpaka Ununio mpaka Bagamoyo, mawasiliano yamekatika kabisa. Kwa hiyo athari ni kubwa sana. Pia watu nyumba zimeharibika, watu nyumba zao zimesombwa na magari, zimesombwa na maji, halafu pia watu wamekufa. Magari ya watu walikuwa wamepaki hapa, kama hapa ni eneo la garage. Magari yalikuwa hapa yote yamesombwa, yameenda na maji. Na watu wako katika hali mbaya sana.
Na je, watu waliokufa wamekufa ni wapi? Ni maeneo gani?
Watu waliokufa wametoka kwenye majumba, wamesombwa na nyumba kutoka huko juu, daraja la huko juu. Wamesombwa na nyumba ndio wamepita kwenye haya maji, wameenda na maji.
Wanasombwa na maji. Naona vitu vya ajabu, naona upepo, miti ikianguka, radi. May God forgive us.
Tukio nilikuwa sipo, niliamkia kwenye biashara, niliacha watoto. Kuna mtu akanipigia simu akaniambia, mama, tunaondoka na maji, na kuna mwenzetu mmoja, wawili, wapangaji wawili wameondoka, mwenye chumba hiki na mwenye chumba hicho, Mama Have na Doris, hawajaonekana mpaka saa hizi.
Na mvua wakati inanyesha walikuwepo ndani?
Walikuwepo ndani, maji yaliingilia dirishani.
Maji yaliingia dirishani. Na labda nyumba yako imeathirika kiasi gani?
Nyumba yangu imeathirika sana. Nyumba imeathirika sana. Sina pa kukaa. Sina pa kuishi.
Na ambao mnasema wameondoka, mmejaribu kuwatafuta kwenye simu labda?
Hawapatikani. Hawapatikani.
Now listen to me. Katika yote ambayo nimetamka sasa, hebu angalia barabara zetu nao. Nilikuwa najaribu jana kupitia vyombo vya habari, barabara nyingi zimekatika na madaraja mengi mno. Nikaona hadi ile maono niliona, maono nilionaga, niliona niko kwenye gari. Na wakati naona maono nikiwa kwenye gari, yakapita magari ya shule, nikaambiwa haya yataizuliwa. Jana wakati naangalia niliona mabasi ya shule yamesombwa. I saw that. Nikaona barabara zimekatika. Nikaona madaraja yamesombwa. So huo ujumbe umetoka mwezi wa 7. Uuliza mtu anayekupinga leo, aliombaje? Aliomba nini? Hakuomba chochote, alibaki tu kudhihaki. Leo ikitokea unasikia ana change gear sasa. Mwanzo nakwambia ungetuambia. Alafu ikitokea nakwambia kama uliona mbona imetokea. Unasikia unavyoongea? Na yote ni kuzidi kumtia Mungu hasira zaidi. Usipoambiwa unasema mbona hukuniambia? Na umeambiwa unasema mbona hukuzuia? Usinifanye mimi mganga wako. Mungu anaponipa ujumbe unatakiwa nao uingie sasa kwa sehemu yako ujiulize Mungu anataka nini. Na ujumbe huu ulikuwa ni kwamba watu waache kuabudu miungu. Na nitaongea very strongly juu ya hili.
Mtumishi wa Mungu aliendelea kutolea ufafanuzi mambo yanayopelekea mabadiliko hayo ya hali ya hewa.
Now let me teach you a little bit kabla sijakwambia kitakachokuja kutokea tena. Ukiona Mungu anaruhusu madhara ya mvua, wanasayansi wanaweza kuwa na sababu zao. Watu wa hali ya hewa wanaweza kuwa na sababu zao ambazo ni sawa kwa mujibu wa elimu zao. Lakini kibiblia ni nini? Ukiona Mungu anaruhusu madhara ya hali ya hewa, madhara ya mvua, twende specific mvua, ujue kuna tatizo. Kwa sababu kwenye maandiko Mungu amesema nitakupa mvua ya kadri. Neno mvua ya kadri maana yake mvua ya kipimo. Haya ni maandiko yako wazi. Nitawapeni mvua ya kadri. Neno kadri ni maana yake ni kipimo. Sasa unapoona kuna wingi unaoleta madhara, kibiblia kuna tatizo kwenye jamii. Let me show you. Twende moja kwa moja. Isaya 28 mstari wa kwanza na wa pili. Ole wa taji ya kiburi ya walevi wa Efraimu, na ua la uzuri wa fahari yake linalonyauka, lililo kichwani mwa bonde linalostawi la hao walioshindwa na divai. Tazama, Bwana ana mmoja aliye hodari, mwenye nguvu. Ni nani huyo? Version ya Kiswahili haikai vizuri, tutaangalia Kiingereza baadaye. Lakini unatakiwa ujue hii statement. Tazama, Bwana ana mmoja. Huyo mmoja hatujui ni mtu au ni nani. Biblia haijamtaja. Ila ujue Bwana ana mmoja. Huyo mmoja yuko hodari. Huyo mmoja ana nguvu. Huyo mmoja mwenye nguvu ni kama dhoruba ya mvua ya mawe, tufani ya ribuyo, kama dhoruba ya maji mengi yafurikayo, ndivyo atakavyotupa chini kwa mkono. Now, twende kwenye New King James Version. New King James Version. Angalia anavyosema. Behold the Lord as a mighty and strong one, like tempest of hail and destroying storm. Anachotaka kukizungumza hapa, Mungu anayo zana. Endelea kunitafutia andiko jingine. Kuna andiko, I mean, kuna version nyingine inasema Mungu anayo silaha. Biblia inasema Mungu anayo silaha yake ambayo akitaka kuharibu, akitaka kupiga, hii silaha inaitwa mvua. Mungu anayo silaha yake, anayo silaha yake. Biblia inasema yenye nguvu ambayo akitaka kuharibu, akitaka kupiga anaitumia. So whenever ukiona wakati wowote kuna hali ya mvua inaitwa uharibifu, there is a problem na Mungu eneo hilo. Sasa hii ndio wanasayansi hawezi kukwambia. Hii ni ya kwetu sasa. Anasema Mungu anaye aliye hodari. Kuna baadhi ya version nikipata na kuonyesha inasema Mungu anayo silaha yake, na ile silaha yake anaitumia kwa wote walio kinyume. Anasema anapoitumia inaitwa mvua na tufani. Rudi mstari wa pili. Tazama, Bwana ana mmoja aliye hodari mwenye nguvu, kama dhoruba ya mvua ya mawe, tufani iharibuyo, kama dhoruba ya maji mengi yafurikayo, ndivyo atakavyotupa chini kwa mkono. So unapoona hiyo kitu, tafsiri ya kiroho, Mungu kuna kitu hajafurahi. Kwa sababu Mungu anasema nami nitawapatieni mvua kondeni, nanyi mtalima na mtapata mazao, nami nitawapeni mvua kwa kadri ya kipimo. Biblia inasema. Lakini hakuna Mungu anayekusudia tuletee mvua, nyumba zetu ziezuliwe, barabara ziharibike, miundombinu iharibike, nyaya za umeme zikatike. What is happening? Kwa haraka haraka unasema hii mvua imeletwa na shetani. No, it's not a devil, it's God himself. Lakini anajaribu kukuambia something is wrong somewhere. Apostle, kama tukiwa na kandarasi wazuri, wakatengeneza barabara nzuri, nothing will happen. Let me tell you, sio swala la kandarasi. Kwa sababu kuna unabii nitautoa ambao mtauona, ambao kama watu wasipo change utatokea. Ambapo patakuwepo na debate ndani ya nchi, wakandarasi sio wafanye nini? Watamuonea mkandarasi. Is a matter of prayer. Na kumuuliza Mungu turehemu. Uturehemu nini? I will tell you specifically aturehemu wapi. Tatizo la kanisa la leo ni mufilisi. Watumishi tumekuwa mufilisi. We don't speak the truth. Now tuangalie version. Version gani? New Living Translation. The Lord will send a mighty army against it. Now hapa natumia kitu kingine, nasema is an army like a mighty hailstorm and torrential rain. Hapa anaita ni kama nini? Mighty army, jeshi. So anasema hilo jeshi linakuja katika mfumo wa nini? Au sura ya mvua. Kwa ajili gani? Biblia inasema kwa ajili ya wote waliotenda kinyume naye. Na ngoja kuonyesha kitu kingine katika Ayubu. Angalia Ayubu 20:23. Hapo atakapokujaliza tumbo lake, Mungu atamtupia ukali wa ghadhabu zake. Mungu atafanya? Atamtupia ukali wa ghadhabu zake. How? Na kuonyesha juu yake akiwa anakula. Niweke NIV. When he has filled his belly, God will vent his burning anger against him and rain down his bowls of him on him. So popote Mungu alipoonyesha hasira panahusishwa na mvua. Okay, mfano mzuri ambao wote mtanielewa, Nuhu. Maana anasema wakati nchi ile ilipogeuka, Mungu akamwambia Nuhu, kitu nitakachokifanya hapa nitaleta nini? Gharika, mvua itanyesha. Sasa kuna watu wanasoma maandiko they don't understand. Anasema Mungu alisema hawezi kuleta mafuriko tena, akaweka upinde wa mvua. Biblia haijasema Mungu ataleta mafuriko tena, ila alisema hatagarikisha nchi yote. That's what he said. Sasa soma Biblia yako vizuri mama Kayai. Baba Ndegule. Mungu hajawahi kusema sitaleta mafuriko. Alichokisema sitagarikisha nchi yote tena. Mungu aligawa kugarikisha dunia nzima. Hiyo Mungu anasema hapana. Kwa hiyo gharika sasa hivi ni maeneo kwa maeneo. Lakini unatakiwa kitu ujue. Ukiona Mungu vitu vinaharibika kwa mvua yake, hii ni mvua yake hii. Ndio mvua ambayo ikikosekana tunamuomba na ile ni yake hii, sio shetani. Ukiona vitu vinatokea, our God is not happy. Sasa ukirudi kwenye clip yangu niliyoizungumza mwezi wa 7, nilichokiona, niliona kwenye ulimwengu wa roho, labda sikufafanua pale, leo mimi nifafanue leo. Niliona ramani ya nchi alafu imezungukwa na waganga wa kienyeji.
Hata hivyo, mtumishi wa Mungu katika ibada ya tarehe 21 mwezi wa kwanza 2024 aliendelea kutabiri mambo mengine ambayo hayajatokea na yatakayoenda kutokea endapo kama jamii tutashindwa kuwa makini kiroho na kuomba rehema.
Wakati naomba jana sasa nikaanza kuangalia, niliona gorofa ambayo ile gorofa kwa vigezo vyote limethibitishwa liko imara, likiumba hivi, watu wakilia vilio, likienda chini, ikazua gumzo kubwa sana mtandaoni. And I even saw mahali niona chemichemi kwenye ulimwengu wa roho inatoka chini, ambapo sehemu hii haijawahi kutokea mafuriko. Haijawahi tokea. Haijawahi tokea. Alafu wanashangaa maji yametoka, yamejaa eneo hilo. Watu wakataharuki, haijawahi kutokea, haijawahi kutokea eneo hili. Imekuwaje Mungu wangu, imekuwaje? Lakini maji yale yalitoka chini.
Listen, let me tell you. Najua huwa mpendi kuonywa. Jambo lolote unaloshikilia na kuliabudu kama Mungu, hiyo ni sanamu. Ikiwa kuna hali ya kutokumrudia Mungu, watu warudi kwa Mungu haraka. Ikiwa kuna imani umeweka kwa washirikina, ondoa imani haraka. Hii ndio shida hizi kitu zinazotokea. So issue ni kwamba jiangalie ni unamwabudu nani. Issue hapa ni unamwabudu nani. Imani yako irejee kwa Mungu wa kweli. Imani yako irejee kwa Mungu aliyetuumba. I want to tell you, ukienda kwenye maeneo ya kanda ya ziwa, kusikia radi ni kitu cha kawaida, ila sio pwani. Mtaona radi za ajabu pwani mpaka mtashangaa. Hivi vitu viwashtue, patakuwa panatokea vitu ambavyo sio normal. Pwani hakuna radi sana. Maeneo ya Dar es Salaam wapi? Huko tunakotoka sisi huko kanda ya ziwa huko, radi ni kitu cha kawaida kwa sababu ya milima milima. Sasa zitakuwa zinapigwa radi hapa kwenye nguzo za umeme pia, na utakumbuka nilichokisema.
Apostle Mtalemwa hakuishia tu katika kutoa unabii, bali kutoa ushauri ni vitu gani vinapaswa kufanyika kwa mtu binafsi au kwa serikali.
Sasa ushauri na ushauri wa kawaida. Biblia inasema wakati Mungu ameachilia gharika, alimwambia Nuhu achonge nini? Achonge safina. Akamwambia wakimbize familia yako kwenye safina na wanyama kadhaa kadhaa aliyomtajia wenye kwenye safina. Hii ina maana nyingi, lakini nitakupa maana ya kawaida isiyo kiroho. Kwenye safina maana yake ni eneo ambalo liko salama na wewe toka maeneo hatarishi. Unapata unabii kama huu, unaendelea kukaa bondeni, unafanya nini? Na ni miaka yote umeng'ang'ania pale. Mtu mmoja nimeona ametoa kituko, anasema madalali wote sasa hivi hawapokei simu. Ngoja mvua ishe uanze kueleza viwanja vilivyo vizuri. Sasa Mungu akamwambia Nuhu, ingia kwenye safina, toka mabondeni. Serikali inapiga kelele kila leo, lakini kuna watu wasikii. Unapokuwa umepata hii miezi mingi, why can't you prepare yourself utoke? Nenda kwenye safina. Safina kwa tafsiri ya haraka tu ya nje isiyo kiroho ni eneo salama. Safina wakati mwingine tukague miundombinu mapema. Siku moja nimepita kwenye daraja fulani sasa hapa, nikasimama. Nikasema kwa kweli maisha yetu tunamjaribu Mungu wetu. Yaani unapita linacheza. Hapa town. Hii sio safina.
Katika ibada hiyo, mtumishi wa Mungu Apostle Mtalemwa aliomba pamoja na kanisa na kutoa wito kwa jamii kuendelea kuomba rehema na toba ili kuepushwa na athari kubwa zaidi inayotokana na mvua hizo.
Let's pray. Inua mikono miwili juu. Sema nguvu Baba, katika jina la Yesu. Tunaomba neema yako iwe nasi. Tunaomba mahali pa kwenda kwenye safina. Kama tunaweza kutoka eneo ambalo baya, le eneo ambalo ni hatarishi, tupe uwezo wa kwenda eneo salama. Inawezekana hatuna uchumi wa kwenda kwa haraka, lakini kwako kuna mlango, tufungulie mlango. Ikiwa kuna eneo, kuna hatari kwenye nguzo, kuna hatari kwenye eneo fulani, niepushe kuwa eneo hilo. Baba niilinde, Baba nihifadhi, wahifadhi watu wetu, wahifadhi wa Tanzania, wahifadhi majirani, wahifadhi kila mtu ambaye anaweza kuwa kwenye eneo. Kama kuna hali itatokea, asiwepo eneo hilo. Lakini zaidi ya yote, tunaomba rehema juu ya kila imani ya ushirikina iliyokumbatiwa ndani ya taifa letu. Turehemu na ushirikina, na tunasimama kwa nguvu. Simama, tunakataa kila ushirikina unaoabudiwa katika miti, unaoabudiwa katika milima, damu za ushirikina zinazonyunyizwa hadi kwenye mabarabara, tunakataa kwa jina la Yesu, maana jambo hilo halijakupendeza. Kwa jina la Yesu Kristo tunaita nguvu ya Mungu ipate kufagia ushirikina. Somebody pray, somebody pray, somebody pray.
Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, tunaita nguvu ya Mungu ikafagie kila ushirikina uliowekwa kwenye barabara, uliowekwa kwenye maeneo tofauti. Kwa jina la Yesu, kila aina ya ushirikina uondolewe, kila aina ya uganga, kila aina ya uchawi, kwa jina la Yesu. Parakatoshko preila ida meleba.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Ifahamike kuwa neno la kinabii ni taa ing'aayo penye giza, sawasawa na Petro wa pili sura ya 1 mstari wa 19. Mungu ibariki Tanzania.